Nini maana kwenda mbele za Bwana? Je, ni kule kwenda kanisani au kuna namna nyingine ambayo naweza nikaenda mbele za Bwana ambapo Mungu atanisikia zaidi na kuniokoa? Na nikamwambia kwenda mbele za Mungu ni kwenda mbele za Mungu. Amina. Na sio kwamba upewe nguvu ya kupaa alafu uweze kwenda mbinguni ndipo uende mbele za Mungu, bali Mungu pia yupo katika vituo vyake husika. Kuna vituo vyake husika ambavyo yupo. Na sasa leo ningependa uelewe vituo husika ambavyo Mungu yupo na namna ya kwenda mbele za Mungu ili uweze kupokea na uweze kubarikiwa. Roho Mtakatifu, tuelekeze, tuko tayari. Tunakuhitaji utufundishe mamlaka waliopewa watumishi kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Amina. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Jambo la kwanza ambalo wengi hawaelewi ni kwamba kuna mifumo miwili, na katika mifumo miwili inaelezea nyakati tofauti ambapo Mungu ameweza kuja kwa wanadamu. Na hapo tunagawa katika Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale, binadamu hakuwa na access ya moja kwa moja na Mungu, isipokuwa vyombo vichache vya uwakilishi vilivyokuwa vimewekwa kwa ajili ya mawasiliano na Mungu. Na vyombo vile vichache vilitumika katika mamlaka ya Mungu katika njia ya mawasiliano, aidha moja kwa moja au mbadala. Na hapo tunaongea kuhusu Agano la Kale. Agano la Kale. Katika mfumo wa Agano la Kale tunaona mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu yakiwa so limited. So limited. Mungu anamwambia Musa akiwa anampa utaratibu wa kujenga hema lake la kukutania, ambapo hema la kukutania itakuwa ndio hema pekee ambapo mwanadamu atakutana na Mungu. Mwanadamu atakutana na Mungu, na anaweka mawasiliano yake na mwanadamu kupitia hema, na anasema patakuwepo na mgawanyiko katika ile hema, na eneo ambalo ni muhimu sana au nyeti ambayo ni muhimu sana itakuwa ni patakatifu patakatifu kwenye ile hema, ambapo hapo Mungu anamwambia Musa, utaweka sanduku lenye amri 10, utaniwekea kiti changu, utaniwekea kiti changu, utaweka na mfano wa makerubi au malaika, na pale ndipo mwanadamu ataweza kusafishwa au kusamehewa dhambi zake. Na tunajua kwamba kuhani angeenda pale mara moja baada ya muda fulani, angejitakasa, angeenda mule ndani, na watu pia wasingemwamini kwa sababu angekufa mule ndani kama ana dhambi. Hivyo wangemfunga kamba na na kumwekea kengele miguuni. Sasa unaona mawasiliano ya Mungu yalivyokuwa kidogo magumu na yalivyokuwa mazito. Na Agano Jipya ni tofauti kabisa. Agano Jipya sasa tunaona mwamko wa ukaribu kati ya Mungu na mwanadamu. Na kwenye Agano Jipya tunaona sasa Mungu anaachilia upendo wake kwa ulimwengu. Anaachilia nafasi ya upendo tena kwa mwanadamu. Na hivyo anaamua kufanya mabadiliko kwamba sasa hata kuwepo kwenye hema patakatifu patakatifu, bali sasa anataka ajidhihirishe katika uwazi na nguvu na mamlaka sasa kwa wanadamu wote bila kugawa kwamba fulani astahili, fulani astahili, fulani anastahili. Na sasa anajidhihirisha kwa wanadamu upya, na maandiko yanasema upendo ule, kwa maana jinsi Mungu anaupenda sana nini? Aliupenda sana ulimwengu na akamtoa sasa. Sasa anamtoa mwanawe wa pekee kama njia ya upatanisho ambao utaleta utukufu wa Mungu, sio patakatifu sasa, bali sasa Mungu ataonekana kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua vema jinsi ambavyo Yesu Kristo anakuja duniani kama njia ya upatanisho, na kuja kwake duniani pamoja na Yohana Mbatizaji anayekuja kama kutengeneza njia, tunaona tofauti unaotokea sasa kwamba katika mfumo huu wa Yesu kuja duniani, kutumwa na Mungu sasa ili aweze kuleta upatanisho, aweze kumleta Mungu na wanadamu. Na tunamwona Yohana pia akija, wanakuja na moto mmoja, wanakuja na neno, kauli mbiu kwamba sasa wanadamu wote wanapaswa kutubu. Wanadamu wote wanapaswa kufanya nini? Kutubu. Na sasa toba inakuja ndani ya mwanadamu kila moja kwa ajili ya kupokea ufalme wa mbingu. Na tunamwona Yohana akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umefanya nini? Umekaribia. Na pia Yesu anakuja na kauli mbiu hiyo, anasema tubuni kwa kuwa sasa ufalme wa mbingu umekaribia. Na mfumo wote wa kuja kwa Yesu tunamwona akipewa Mariamu, anaelezewa Mariamu mfumo wote, na malaika anakuwa specific, anamwambia Mariamu kwamba kuja kwa huyu Yesu Kristo ambaye anakuja duniani, anakuja katika mfumo wa kumleta Mungu Baba kwa wanadamu. Mungu Baba kwa wanadamu, sio tena kwenye hema ya kutania ambapo kuna eneo ambapo ni patakatifu patakatifu. No, this time Mungu anataka aje kwa kila moja, aje kwa kila moja, kila kabila, kila taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aje kwa kila mmoja, kila lugha, kila jamaa, kila taifa. Na anakuja katika mfumo gani? Anakuja katika mfumo gani? Anakuja katika mfumo wa Emanueli. Kumbukeni malaika anamwambia Mariamu, huyu ataitwa Emanueli. Yaani Mungu yuko pamoja na nani? Nasi. Mungu yuko pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Mungu atakuwa na wanadamu. Wanadamu wote watampokea Mungu sasa na watamuona Mungu. Yule mwenye shida ya kumuona Mungu atafanya nini? Atamuona Mungu. Yule ambaye anahitaji aone mabadiliko ataona mabadiliko. Yule ambaye ana shida binafsi, anahitaji Mungu abariki biashara yake, atamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mfumo huu wa mabadiliko. Tunaona mfumo wa mabadiliko ambao unakuja sasa katika picha tofauti. Katika picha tofauti kwamba sasa mabadiliko yanakuja kwa wanadamu wote. Yanakuja kwa wanadamu wote. Na kwenye Ufunuo wa Yohana 5 ule mstari wa 9 tunaona maneno haya kwamba nao waimba wimbo mpya wakisema, Wastahili wewe Yesu Kristo kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako, watu wa kila lugha na jamaa, watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo tunaona mfumo wa Yesu kuja duniani ni kwa ajili ya kutumiliki sisi. Kutumiliki sisi. Sasa sio tena kwenye hema ya kukutania, bali sasa anamtuma Yesu ili watu wote aweze kuwamiliki, waweze kuwa na access kwa Mungu, waweze kuja na wawe kuwa na access kwa Mungu, kwamba kila mmoja sasa bila kuhukumiwa, ukiwa na imani sasa unaweza ukaja kwa Mungu, ukaja kwa Mungu kwa sababu Yesu tayari ameshatununua wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wote sasa, hamna kwamba wewe ni mwenye dhambi ustahili kuja kwa Mungu, wewe ni mlevi ustahili kuja kwa Mungu, wewe una tatizo, una dhambi fulani, hautakiwi kuja kwa Mungu. Sasa watu wote tuko sawa tunapokuja mbele za nani? Kwa sababu ya damu ya nani? Ya Yesu aliyechinjwa na akatununua sisi. Kwa hiyo watu wote, uwe mwenye dhambi, usiwe mwenye dhambi, uwe nani, wote ni mali ya nani? Wote ni mali ya Mungu. Ukiamua tu kuja kwa Mungu, sasa unayo access, unayo kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mfumo huo wa Yesu kutumwa duniani atununue sisi, atulete sisi kwa Mungu. Sasa Yesu anakuwa ni njia. Anakuwa ni njia, anasema mimi ni njia, kweli na nini? Na uzima. Mtu yote anayetaka kufika kwa Baba lazima sasa aje kwangu mimi nani? Mimi Yesu. Sasa hamna tena kwenda kwenye chumba cha patakatifu, no. No, no, no. Anasema sasa kwamba mtu yote sasa, anyone, mtu yote tu, ukiamua sasa unataka kwenda kwa nani? Kwa Yesu, kwenda kwa Mungu, ufunguliwe, maisha yako yabadilike, upokee nguvu ya Mungu katika maisha yako. Sasa usihangaike tena kwamba mimi nitaendaje kwenye hema patakatifu. No. Anasema sasa njoo kwangu mimi, kwa sababu mimi Yesu ndio njia, kweli na nini? Na uzima, niliyetumwa na Baba. Niliyetumwa na Baba ili kila mmoja sasa. Na sasa katika mfumo huo hamna tena hukumu, there is no condemnation. Hamna tena hukumu kwamba fulani hafai ni mwenye dhambi, fulani hafai ana makosa. No, imradi tu ukubali. Haleluya. Imradi ufanye nini? Ukubali kwamba mimi namtambua Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Sasa katika Agano Jipya ambapo tunamwona Yesu Kristo amesimama kama njia, kweli na uzima. Na hiyo njia, kweli na uzima ameileta yeye katika mfumo wa Emanueli, Mungu pamoja. Kuna wakati Yesu alipokuwa anahubiri, akifundisha na akielezea kwamba watu watubu kwa kuwa ufalme wa mbingu umekaribia sasa, Wayahudi walimuuliza swali. Walimwambia, umekuwa ukihubiri ufalme wa mbingu umekaribia, uko wapi? Huo ufalme uko wapi? Umesema umekaribia, umekaribia. Yohana pia aliongea maneno hayo, umekaribia, sasa uko wapi? Na Yesu akajibu akasema, humo ndani mwenu. Haleluya. Humo ndani mwenu. Sasa haupo tena hekaluni, bali umo ndani mwenu, kwamba kila mmoja sasa anao nafasi ya kupokea ule ufalme wa nini? Wa Mungu. Sasa katika mfumo huo Yesu Kristo amesimama kama njia, kweli na uzima, na tunamwona Yesu Kristo ujio wake. Sasa tunaona jina la Emanueli kwamba sasa Mungu yuko pamoja nasi. Sasa mamlaka ambayo tunatakiwa tupokee, kwa sababu Yesu amekuja, Yesu yuko pamoja nasi, Emanueli, tunamwona Mungu pamoja nasi, na Yesu ni njia, kweli na nini? Na uzima. Yeye anatupeleka kwa Baba, kupitia yeye tunafika, tunaenda kwa Baba ambaye ni Mungu. Sasa tunahitaji, una uhitaji, unahitaji ufunguliwe, unahitaji upokee kazi, unahitaji upokee biashara, unahitaji upokee mafanikio. Unaendaje sasa kwa Yesu ambaye ndio njia, kweli na nini, ili ufike kupitia Emanueli, Mungu pamoja nasi, ili Mungu akusikie, ili Mungu akuokoe. Na hapa sasa ndio kuna tatizo, naomba nisikilize kwa makini. Amina. Wengi tunakwamia kwa sababu unafikia hatua sasa kwenda kanisani, mtumishi niombee, niombee, na bado mambo hayaendi. Emmanuel ameshakuja, Mungu pamoja nasi, Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima, na uwezo ukafika kwa Baba bila yeye, lakini sasa unaomba ufanikiwi. Unaenda kuomba lakini upokee majibu. You are praying. You are praying hard, so hard, lakini bado ufanikiwi. Kuna mmoja akaniambia, nabii, kwa nini sasa Biblia mambo yanabadilika? Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu nikisoma Biblia naona Yesu alipokuja duniani aliponya magonjwa mengi. Watu wote waliokwenda kwake alifanya nini? Aliwaponya, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Na akaniambia nabii pia alifufua na wafu. Alifufua na wafu. Akaniambia tena nabii, watu wenye shida shida mbalimbali walipokea muujiza wao. Sasa kwa nini Yesu alirudi mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia kwa nini Yesu alirudi mbinguni? Si angebaki tu ili tuzidi kuponywa, ili tuzidi kufunguliwa, ili wenye matatizo mbalimbali yaweze kufanya nini? Yaweze kuondoka. Kwa sababu yeye ndiye alikuja na mamlaka. Yeye ndiye alikuja na hiyo nguvu. Sasa mpaka leo wengi tunateseka bado kwa sababu tunaona kwa nini Yesu ametuacha. Hivyo tunakimbia tukisema Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Sasa nataka leo nikupe habari njema kupitia mamlaka ambayo Mungu ameleta kwa watumishi wake. Amina. Nataka nikwambie Yesu hajaondoka. Yesu bado yupo. Nataka nimpe habari njema mtu mmoja aliyekuja siku ya leo na anayenifuatilia kwamba Yesu hajaondoka. Watu wameelewa vibaya kwamba Yesu hayupo, ameenda mbinguni. Nataka nikwambie Yesu hajaondoka. Yesu Kristo bado yupo. Haleluya. Na Biblia inasema alisema hatatuacha hadi mwisho wa dahari. Hatatuacha hadi mwisho wa dunia. Yesu Kristo bado yupo. Ndio maana mtu mmoja uliyekuja leo mwenye tatizo na mapito yako, Yesu Kristo bado yupo na atakushughulikia, atashughulikia tatizo lako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Yesu bado yupo, tunamuona wapi? Kwa sababu sasa haonekani Yerusalemu tena, haonekani akitoka Yeriko tena. Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja akaniambia, nabii, huyo Yesu yuko wapi? Mbona simuoni? Mbona simuoni? Na nataka leo nikupe taarifa fupi na nzuri kuhusu Yesu kwamba bado yupo. Amina. Na mamlaka na uwezo wa Mungu bado upo. Haleluya. Na mamlaka na uwezo wa Mungu bado nini? Bado upo kwetu. Sema amina. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Jambo la kwanza muhimu sana, uwezo na nguvu na mamlaka ambao Yesu aliutumia akiwa Yerusalemu kama unavyosoma, akitokea Yeriko kama unavyosoma, akiwa Nazareti kama unavyosoma. Nataka sasa nikupe picha kamili siku ya leo. Sema amina. Nataka nikupe picha kamili. Amina. Sasa nataka uelewe kwamba utaratibu ule wa Emanueli, Mungu pamoja nasi, na Yesu njia, kweli na uzima, haujapotea. Bado upo mpaka leo. Lakini umeletwa katika mfumo wa watumishi wake. Unavyoona mchungaji, unavyomuona nabii, unavyomuona mtumishi wa Mungu yote yule, naomba uelewe kabisa katika mfumo ule wa watumishi Yesu Kristo bado yupo kwetu. Amina. Lakini sasa nataka nikupe picha kamili uelewe mfumo huo ambapo Yesu Kristo yuko pamoja nasi kwa namna gani na kwa jinsi gani ambapo tunapata mamlaka hiyo na nguvu kuja kwetu kwa ajili ya kufunguliwa na kubarikiwa na kupokea nguvu na kupokea muujiza na kupokea mamlaka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumpigia Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kwako. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kwako ni kwamba uwezo na mamlaka ambao Yesu ameachilia kwetu, ambao nimesema bado upo, Upo katika mfumo wa kazi. Mtu mmoja asema kazi kazi. Haleluya. Yesu alipotuma duniani alikuja kufanya kazi ya Bwana. Na akasema kazi anayofanya ni ya nani? Ni ya baba yake aliyefanya nini? Aliyemtuma. Kwa hiyo ulipoona anakifufua wafu, ulipoona akiponya magonjwa, ulipoona akitenda miujiza na ishara, ile alichokuwa anafanya ilikuwa ni kazi ya nani? Darasa, kazi ya nani? Kazi ya nani kanisa? Kazi ya Mungu. Sema amina. Amina. Kazi ya Mungu bado ipo mpaka leo. Yesu hajaiacha. Yesu hajaiacha. Kitabu cha Yohana 4 mstari wa 12. Kitabu cha Yohana 14 ule mstari wa 12. Yohana Mtakatifu 14 ule mstari wa 12. Yesu anasema maneno, anasema amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, Yesu aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Wow. Anasema kazi nifanyazo nani? Mimi Yesu. Imradi umemwamini. Anasema kazi nizifanyazo mimi yeye nazo atafanya nini? Sasa kwa nini anasema atazifanya? Yesu Kristo ameshakuja duniani. Yesu Kristo amekuja kwa jina la Emanueli, Mungu pamoja nasi, na amefanya maajabu. Amefufua kina Lazaro, watu wengi wamefufuliwa. Yohana anasema kwamba pangeandikwa yote ambayo Yesu alifanya, anasema kwamba hamna vitabu ambavyo vingefanya nini? Vingeweza kuandika. Kwa hiyo amefanya maajabu, amefanya muujiza, watu wamefunguliwa, wagonjwa wameponywa, mapepo yameondoka, matatizo yameondoka kwa watu, waliokufa wamefufuliwa. Na sasa Yesu anakuja katika Yohana 14, anakuja kujibu maswali ya baadhi ya watu ambao wanateseka. Anasema kwamba sasa, ule mstari wa 12, kwamba sasa amin, mtu akiniamini, anasema amin amin nawaambieni sasa, yeye aniaminie mimi, ukiniamini mimi, we mtumishi, ukinibeba mimi ukaniamini, anasema kazi nizifanyazo mimi Yesu, huyu anayeamini pia atafanya nini? Anatoa sababu, anasema kwa sababu, anasema na kubwa kuliko hizo ambazo mimi Yesu nimefanya, anasema atafanya nini? Kanisa atafanya nini? Darasa atafanya nini? Anasema kwa kuwa mimi Yesu, kwa kuwa mimi Kristo naenda kwa nani? Aha. Kwa hiyo kwa sababu Yesu anaenda kwa Baba, sasa anaachilia mamlaka na kusema kazi alizozifanya hazitaondoka naye, bali yule ambaye ni mtumishi atafanya nini? Atafanya. Na ameachilia lango kwamba hata kubwa kuliko hizo alizozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama alifufua wafu, basi mnaweza mkafanya zaidi ya hilo. Kama aliponya wagonjwa, mnaweza mkaponya wagonjwa zaidi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu anaenda wapi? Halo, anaenda wapi? Aha. Kwa hiyo akiwa kazi alizokuwa anafanya bado zitafanya nini? Zitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama zitafanyika, fanyika na nani? Hiyo ndo swali. Hiyo ndo swali. Kama zitafanyika, zitafanyika na nani? Leo nimeulizwa swali asubuhi sana. Kuna mtu ametuma message akaniambia, Nabii wa Mungu, mimi sio Mkristo, mimi ni Muislamu, lakini nataka nielewe ukweli. Huyo Yesu mnayemtaja, huyo Yesu mnayemtaja, mbona mimi simuoni? Na mamlaka alionayo ambayo mnasema kwa jina lake na kwa damu yake inafanyaje kazi? Bwana Yesu asifiwe. Na imani popote pale ulipo kwa njia ya mtandao unanifuatilia, kwa kuwa tuko swali lako kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba Yesu kazi alizokuwa anazifanya bado zinafanyika mpaka leo. Na amebeba watumishi wake wanaomwamini kwamba wafanye hata zaidi yale aliyofanya nini? Aliyofanya, kwa sababu aenda kwa nani? Kwa Baba. Na sasa ni watumishi gani hao? Ni nani mwenye mamlaka ya kufanya hizo kazi? Ni nani mwenye mamlaka ya kufanya hizo kazi? Na ni nani huyu ambaye anaweza akafanya hizo kazi hata zaidi ya zile ambazo nini Yesu alifanya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia Mathayo 10 mstari wa 7. Biblia yako, kitabu cha Mathayo 10 ule mstari wa 7. Ule mstari wa 7. Yesu anaagiza maneno haya, anasema na katika kuenenda kwenu, anawaambia wanafunzi wake, anawaambia watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia watumishi wake, watumishi wa Mungu kwamba na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni ufanye nini? Pelekeni ule ujumbe niliokuja nao Yesu. Ule ujumbe niliokuja nao Yesu, mimi Yesu, kwamba tubuni ufalme wa Mungu ufanye nini? Umekaribia. Kwamba ule ujumbe ambao Yohana aliuleta, mimi Yesu nikaendelea nayo, nyinyi pia muubebe. Kila mkienda waambie watu wafanye nini? Watubu, kwa maana ufalme wa mbinguni ufanye nini? Umekaribia. Mstari wa 8 anasema pozeni nani? Wagonjwa. Unaweza ukasoma pale kwenye screen. Anasema pozeni wagonjwa. Namba 2 fanye nini? Namba 2 darasa fanye nini? Sijasikia. Namba 2 fufueni. Namba 3 takaseni wenye nini? Namba 4 toeni nini? Sijasikia. Hey, amesema aje hapo mbele? Turudie kwa pamoja. Turudie tena. Mmepata bure, toeni nini? Aha. Kwa hiyo kumbe ndio kazi ambazo alikuwa anafanya. Sasa ameleta kwa wanafunzi wake, ameleta kwa watumishi wake, na amesema mmepata nini? Bure. Nimewapa nini? Bure. Na mtoe nini? Bure. Kwamba kila aliyekuja ambaye ana tatizo apokee. Kila aliyekuja ambaye ana shida apokee. Kila aliyekuja ambaye ana mapito apokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kumbe kama wewe una mapepo amekutumia kutoka huko Singida, wewe unakuja tu kwa mtumishi wa Mungu na anaondoka. Kwa kuwa mtumishi alishapewa mamlaka ya kuyaondoa. Huna haja ya kulia, huna haja ya kumbembeleza, no. Wewe unamwambia mtumishi, ondoa haya mapepo yamenisumbua jana usiku, yaondoe leo kwa sababu ulipewa bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Mimi napoenda kwa mtumishi siogopi. Nataka nikwambie neno. Mtumishi sio akwenda kumwambia niombee kwa Baba. Halo. Mwambie yaondoe haya matatizo. Wengine hawajanielewa sawa sawa. Mtumishi sio akufuatwa kumwambia naomba uende mlimani unifungie uniombee. Ndugu yangu umepotea. Yule amepewa kazi ya kufanya. Mtu mmoja asema kazi kazi. Wewe nenda kazi, natafuta ajira sipati, nifungue nipate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie, mwambie, mwambie kuna kachawi fulani kananiletea mapepo mapepo pale kwenye biashara yangu, mambo yangu aende. Mtumishi muondoe. Haleluya. Haleluya. Na asikwambie sasa umepewa. Unataka upokee nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ulishapewa, unataka upokee nini tena? We nipatie mimi. Nifungue. Ondoa mapepo. Ondoa magonjwa. Na kama una imani kubwa, hata ndugu yako aliyekufa mwambie mtumishi njoo nyumbani ukamfufua haraka.
Okay. Sio mimi nasema, no, ni Mungu Yesu amesema. Sio mimi nasema, ni Yesu amesema. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtumishi anatamka maneno ya ajabu akisema mnafuata miujiza, mnafuata ishara, ndugu yangu, huyo sio mtumishi wa Mungu. Huyo hajatumwa na Yesu, kwa sababu Yesu amesema nendeni mkaponye magonjwa yote. Hiyo ni miujiza, hiyo ni miujiza. Ukiona mtumishi anasema mnakimbia kimbia mapepo mapepo pepo, ndugu yangu, Yesu ameagiza mapepo yote yatolewe. Kama kuna pepo aliyesalia aondolewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona nguvu ya mamlaka, nguvu ya mamlaka, nguvu ya mamlaka ya Mungu ambayo Yesu anatamka kwa watumishi wake kwamba mmeshapewa, mnayo ndani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo nataka uelewe kwa kile ambacho Mungu ameweka. Paulo anaonya. Paulo anaonya. Anaonya kuhusu mamlaka ambayo watumishi wanayo na wengi hawaelewi. Kitabu cha Korintho wa pili, ya Biblia yako, kitabu cha Wakorintho wa pili 10 ule mstari wa 8. Wakorintho wa pili 10 ule mstari wa 8. Paulo anasema maana nijapojisifu zaidi kidogo. Anasema maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu. Aha. Kwa ajili ya nini? Mamlaka yetu. Paulo anaelezea. Sasa kuna watu wanasema, unajua nabii pale uliposoma kwenye Mathayo 10 pale Yesu aliongea kuhusu wanafunzi 10 na ngapi? 12. Hakuongea kuhusu wewe, hakuongea kuhusu mwingine. No, Paulo hayupo kwa wanafunzi 10 na ngapi? Wa nani? Aliyetumwa na Mungu kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anali wa 8 anasema maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu. Haleluya. Anasema mamlaka yetu kwenye bracket pale amesema tuliopewa na nani? Tuliopewa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliopewa na Bwana tupate kuwajenga wala si kuwaangusha. Haleluya. Anasema sitatayarika, sitababaika, sitayumba kwa mamlaka tuliyopewa na nani? Na Bwana. Sasa hapa ndio kuna mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule anaandika notes, hapa ndio kuna mambo usikosee kabisa, kwa sababu wengi tumekwama. Kuna wakati nilikuwa nafanya maombi. Kwa nini? Kwa nini haya mambo ambayo tuliyaona kitabu cha Matendo hatuyaoni tena? Kwa sababu ukimaliza kwenye Agano Jipya, ukimaliza kitabu cha Yohana, Yesu anaondoka anaenda wapi? Na Matendo, kitabu cha Matendo inabeba matendo ya utumishi kwa wanadamu. Ndio maana kimeandikwa kitabu cha nini? Cha Matendo. Na tunaona mambo mengi yakifanyika. Ukiangalia Matendo 5 mstari wa 12 unaona maajabu yanatendeka. Matendo 5 mstari wa 12, naomba ufungue hapo. Maajabu yanafanya nini? Yanatendeka. Mambo ya ajabu yanatendeka Matendo 5 mstari wa 12, ambapo tunashangaa akasema kwamba Mungu anafanya nini? Na kwa mikono ya mitume zikafanyika nini? Ishara nini? Na maajabu mengi katika nini? Kwa mikono yao, sio maombi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mikono yao ni kwamba mitume walikuja wakaponya magonjwa, mitume walikuja wakaondoa mapepo, mitume walikuja wakabariki wenye shida, wakawafungua wenye mapito. Mitume wale, maandiko yanasema kwa mikono ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Nikawa nafuatilia kwa nini nimefunga na kuomba, nikaambiwa ni kwa sababu watumishi wengi wamekosea kutambua wito wa nani? Wa Mungu ndani mwao. Either wameignore. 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 Leo mtumishi unakwambia hebu subiri basi nikafunge nikuombee. No. Wameignore. Amepewa bure, anatakiwa atoe nini? Bure. Unaumwa mguu, akuponye kwa jina la Yesu. Una mapepo, ayaondoe kwa jina la Yesu. Biashara yako inayumba, ainue biashara yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Sio kuna mtu ananipata kidogo, kama unanipata hebu punga tu mkono wako kwa Yesu kama unabarikiwa. Watumishi umefanya Mungu aonekane yuko wapi? Yuko wapi? Yuko mbali. Kiasi kwamba mtu unayumba, unasema sasa nitafanyaje? Hivi yupo mtu anaenda mlimani aniombee? Yupo mtu gani? Na unayumba, watu wanateseka kwa sababu Mungu amekuwa wapi? Amekuwa wapi? Amekuwa mbali, wakati Mungu pamoja nasi Emanueli alishakuja kwa kila moja, na Yesu akamleta kwa ajili yetu kwamba kupitia watumishi hawa maajabu yatendeke mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabarikiwa mpungie Yesu kidogo. Mpungie Yesu tena zaidi kama unabarikiwa. Kusudio lake nini? Ni kwamba ili kanisa la Mungu leo lisitayaruki, kanisa ya Mungu leo lisiyumbeyumbe, leo lisimame likiwa strong, kwamba katika hali yoyote ile waje wenye nguvu za giza, mapepo, majini, maroho, kanisa lisiyumbe, kanisa lisiyumbe, kwa sababu tayari kuna misingi ya watumishi ambayo imekaa kwa ajili ya kuondoa hayo maroho ambayo yametumwa ndani ya kanisa, kuondoa mapito yaliyotumwa miongoni mwa watu, kuondoa mateso yaliyoletwa miongoni mwa watu. Unaweza kumpiga gelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Biblia inatuambia wazi kwamba ukisoma kitabu cha Matendo 5:12, 13, 14 hapo utagundua maandiko yanasema kwamba hata kwa Petro kivuli chake, kivuli kiliponya magonjwa. Hapa tunaongea kuhusu miujiza na nini? Na ishara. Miujiza na nini? Miujiza na ishara, kwa sababu utumishi umebeba miujiza na nini? Bila miujiza na ishara hamna utumishi. Kwa sababu Yesu alifanya miujiza na nini? Na wewe mtumishi lazima ujue miujiza na ishara imesimama kwa sehemu yako. Kama nitasimama kwenye madhabahu ya Mungu na nisiwe na miujiza na ishara kutoka kwa Mungu, basi wanadamu hawatatambua kwamba kuna nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu amesimama katika miujiza na ishara. Alipotaka kusema na Musa, aliachilia moto wake, moto usioteketea, usioteketeza kichaka kiwake kwenye kichaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye bahari mpo, ili tengeneze njia, barabara ipite katikati ya bahari. Oh, hallelujah. Hallelujah. Alimwambia Musa, nyanyua mikono yako ili wao Wafilisti na wengine wote wauawe kwenye vita. Ona miujiza na ishara. Unaona miujiza na ishara. Kwa mikate tu midogo, lunch box ya mtoto mdogo, mikate na samaki, maelfu ya watu zaidi ya 5,000 walilishwa na wakashiba, wakasaza na wakaacha. Tunaongea kuhusu miujiza na ishara. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele. Mpigie tena Yesu wangu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu wangu makofi na vigele. Hallelujah. Ukiona Mtumishi anayepinga miujiza na ishara anapinga mamlaka ya Mungu iliyomtuma kwayo, kwa sababu Mungu huja kwetu kupitia miujiza na nini? Kwa sababu mambo anayotenda Mungu hayapo katika mfumo wa akili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hayapo katika principles za maabara za binadamu. Hello. Hayapo katika elimu ya shule ya mwanadamu. They are not there. Ndio maana Yesu hakuhangaika kutafuta wasomi ili aanze kazi yake. Alienda katafuta wavuta kokoro na wakainua na kufanya kazi kubwa. Mvuta kokoro mmoja anayeitwa Simoni, yani jina la Petro, kwenye Matendo 5 mstari wa 12 na mstari wa 13 na 4, anaonekana akipita barabarani na kivuli chake kinaponya magonjwa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Watu wanasema huyu si mvuta kokoro, huyu si mvuvi wa samaki, hana elimu yote, hajui kusoma, hajui kuandika, lakini akipita barabarani mapepo yanaondoka. Akipita barabarani kivuli chake kinaponya wagonjwa. Si unanielewa sawa sawa? Nguvu ya Mungu haiji katika elimu ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaenda ukachukua miujiza Mungu kwenye ukaangalia kwenye maabara. No, haipo. Haipo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kwa Mungu, ni kwamba kwa daktari amesema kansa yako inakuua. Unapokuja kwa Mungu ni kwamba umefikia wakati ambapo hamna tena ujanja, unadaiwa school fees, hauna ujanja, unafukuzwa. Unapokuja kwa Mungu ni kwamba unakuja kwamba yote ya duniani yameshindikana. Sasa unahitaji nguvu ya miujiza na ishara. Ndio maana Mungu anasema yale aliyopanga kwa ajili yako ambao ni miujiza na ishara, anasema masikio hajawahi kusikia wala macho hajawahi kuona, kwa sababu ni nguvu ambayo inatoka kwake. Mwanadamu hawezi akaikadiria, hawezi akaifikiria, hawezi akai. Haleluya! Piga Yesu wangu makofi na vigelegele. Anasema na ishara hizi, na ishara hizi zitaambatana na nani? Na nani? Na waaminio. Kama kuna mtu anakataa ishara, ujue hajaamini Bwana, achana naye. Wewe tafuta anayeamini mwenzako ili muende kwenye miujiza na ishara. Oh, haleluya, haleluya. Hajasemi itaandamana na kila moja. Haitaandamana na shangazi yako kama amini, haitaandamana na mjomba wako kama amini, itaandamana wale wanaoamini, wale ambao katika uaminio, wanaoamini katika umoja, hao ndio watapokea ishara na miujiza. Oh, haleluya. Anasema kwa jina langu watatoa pepo, hata kama watapewa sumu haitawaua, kwa sababu wanaamini, wanaamini. Kuna mtu unaamini siku ya leo? Pigia Yesu wangu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nabii nilishe, nilishe. Mpige Yesu wangu makofi na vigelegele. Sikia, sikia vizuri. Sikia vizuri. Sikia vizuri. Katika mfumo wa mamlaka, katika mfumo wa mamlaka, katika mfumo wa mamlaka, katika utumishi, ni kwamba kila mtumishi unayemwona katika mfumo wa mamlaka afanye hiyo kazi yeye kwa manufaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Afanye hiyo kazi kwa manufaa, bali ujue leo kwamba ametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya nini? Ametumwa. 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 Unasema nabii unaongea nini? Yohana 17 ule mstari wa 22. Biblia yako Yohana 17 ule mstari wa 12.
Ule mstari wa 12. Mstari wa 22 samahani. Yohana 17 ule mstari wa 22. Yesu anasema maneno haya akiaddress watumishi wake, akiaddress watumishi wake kwa Mungu. Anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa. Hallelujah. Kwa hiyo unapoona Petro kivuli chake kinaponya wagonjwa, sio nguvu ya Petro. Hallelujah. Sio elimu ya Petro. Hallelujah. Hiyo haihusiki kwamba Petro ameenda Bible school. No, inahusika kwamba Petro ameenda kwenye Bible school ya kiroho. Sasa hapo kuna shida kidogo, naomba unielewe sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo kuna shida, kwa sababu miujiza na ishara haipo kwa Bible scholars, haipo kwa wale walioenda shule kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usipotee, unipate sawa sawa. Bali ipo kwa wale walioenda shule ya kiroho kusoma neno la Mungu. Kuna kusoma Biblia darasani na kuna. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi ukachukua degree kwamba mtu ana degree ya Biblia kwanza atakuja kutoa mapepo. No, hamna sehemu kwenye degree ya Biblia kwamba toa pepo kutoka na design fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefuatilia sana, nimefuatilia na nasoma usiku na mchana, sijaona. Lakini katika ulimwengu wa roho utaambiwa toa pepo kwa design fulani. Sema amina. Kwa hiyo tunapoingia katika elimu, mfumo huu wa miujiza na ishara katika mamlaka ya watumishi haihusiki na elimu aliyosoma kwa mwanadamu, inahusika na elimu anayoipata kwa Mungu. Na hapa inahusika na nguvu iliyowafunika. Nguvu iliyofanya nini? Iliyowafunika. Haijalishi anajua kusoma au hajui kusoma, haijalishi anajua kuandika au hajui kuandika, lakini ni nguvu gani iliyomfunika. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema utukufu ule, mstari wa 22 wa Yohana 17 anasema utukufu ule ulionipa Baba, ule utukufu ulionifunika ili niweze kuponya, niweze kufufua. Baba, na mimi nimechukua nikawapa wao watumishi. Kwa hiyo mtumishi anapotembea, anapotamka, anaponena, ananena katika njia ya utukufu wa Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Anatamka kwa njia ya utukufu wa Mungu. Sema amina. Anaponya kwa njia ya utukufu wa Mungu. Sema amina. Anabariki kwa njia ya utukufu wa Mungu. Sema amina. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Okay, tuendelee. Anasema utukufu uliofanya nini? Anasema nami ule utukufu ulionipa nimewapa nini? Ili wawe na nini? Kama si tulivyo nini? Mstari wa 23 anasemaje? Anasema mimi ndani yao na wewe ndani, ili wawe wamekamilika. The moment unapoona mtumishi wa Mungu, ujue kuna ukamilifu katika mamlaka. Mtumishi wa Mungu anayesimama kwa mamlaka hiyo ya utukufu wa Mungu ni kwamba Yesu Kristo tayari yuko ndani mwake na Mungu pia yumo ndani kwenye system. Katika system ya utawala wote wako katika umoja. Na anasema ili wafanye nini? Wawe wamekamilika. Sema kukamilika. Kwa hiyo unapoona mtumishi wa Mungu anakuja mbele zako, is complete. Ndugu yangu, amekamilika. Amekamilika kwa ajili ya kuondoa tatizo lako. Anaposimama mbele zako kwa ajili ya kuondoa tatizo lako, amekamilika, kwa sababu anapotamka neno, Yesu yuko ndani mwake, ametamka, na Mungu pia ametamka. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio maana Yesu akasema mkifunga jambo lolote hapa duniani na mbingu inafanya nini? Inafunga. Na mkifungua mbingu inafanya nini? Inafungua. Okay. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kama amekamilika, Yesu anasema mimi niko ndani mwao na wewe pia uko ndani mwangu. Kwa hiyo ili wafanye nini? Wakamilike katika ule utukufu, ili sasa wakija waweze kutekeleza kazi ambazo mimi nafanya nini? Nazifanya, na wafanya hata zaidi, kwa kuwa sasa wamefanya nini? Wamekamilika. Sasa kama wamekamilika inakuwaje? Mstari wa 23 tuendelee nayo. Kama wamekamilika inakuwaje? Anasema ili wawe wamefanya nini? Wamekamilika katika nini? Umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyofanya nini? Ukawapenda wao kama ulivyofanya nini? Ulivyonipenda mimi. Kwa hiyo ule upendo wa Yesu pia upo kwa nani? Kwa watumishi. Sema watumishi wa Mungu. Mstari wa 24 anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Aha. Wawe pamoja nami popote nilipo, mimi Yesu. Wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya ulimwengu kufanya nini? Kabla kuwekwa nini? Msingi wa ulimwengu. Kwa hiyo popote ambapo Yesu yupo, watumishi wa Mungu wako wapi? Wako pale. Wako pale. Wako pale. Wako pale. Yohana 17 mstari wa 16. Yohana 17 ule mstari wa 16. Ule mstari wa 16. Anasemaje? Mstari wa 16 anasema, wao sio ulimwengu kama mimi nisivyo nini? Wao sio nini? Kama mimi nisivyo nini? Aha. This is funny. Kwamba kumbe watumishi wa Mungu sio wa nini? Unapoenda kwa mtumishi wa Mungu, unaenda kwa mjomba wangu au unaenda kwa fulani ambaye no. Naomba usipotee kwenye hili. Katika mfumo wa kiroho, Bwana Yesu asifiwe. Katika mfumo wa kiroho wao hawahesabiwi kama nani? Wa ulimwengu. Haleluya. Hata Yesu pia alikuwa na mama yake anaitwa Mariam, lakini yeye sio wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hao sio nini? Kama mimi Yesu niliyozaliwa na Mariam pia sio wa nini? Wamezaliwa katika nyama na damu kwa mfumo wa ulimwengu, lakini katika mfumo wa kiroho wao sio nini? Wao sio nini? Mstari wa 17 anasema wao sio nini? Wa ulimwengu. Anasema watakase kwa ile nini? Neno lako ndio nini? Mstari wa 18 anasemaje? Kama vile ulivyonituma. Aha. Kama vile ulivyo nini? Ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma wapi? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ametumwa wapi? Ametumwa ulimwenguni. Kwa hiyo unapoenda ofisini au unapoenda kanisani kwa mtumishi, hauendi usijenge mantiki kwamba naenda kwa mwanadamu wenzangu. Ndio maana hatubarikiwi. Haleluya. Ndio maana hatufunguliwi. Kwa sababu tunaenda kwa mfumo wa kuongea na mwanadamu mwenzako ili yeye pia aongee na Mungu. Lakini nenda kwa mfumo kwamba unaenda kwa yule ambaye sio wa ulimwengu, na Mungu amemtuma na ameweka utukufu wake ndani mwake, na amekuja kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Ndugu yangu, ukiweka malengo kama hayo, akisema umeponywa, umeponywa. Akisema umebarikiwa, umebarikiwa. Akisema umefunguliwa, umefunguliwa. Akisema nenda, Mungu ametenda, Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Listen. Listen. Kwa namna gani? Kwa namna gani ambavyo watumishi hawa ambao sio wa ulimwengu unatakiwa uweze kuwapokea ili ufunguliwe? Nimeshasema usimchukue kwamba yeye ni wa ulimwengu. Amina. Usimchukue kwamba yeye ni mwanadamu, mchukue kwamba yeye ni roho iliyotumwa na nani? Ili kutumikie, ili kufungue, ili kuonekanie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno wanayoyaongea wao, maneno wanayoyaongea wao ni maneno ya nani?
na Mungu ameweka kwenye vinywa vyao wayatamke na kuyaongea. Kwa hiyo kama mtumishi atakwambia nenda, unaenda kujenga, ndugu yangu, hamna neno lingine tena ambalo litakuja kutoka kwa Mungu kwako uende kujenga. Hilo ndio neno la nani? Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa sawa sawa? Kama amesema nenda umebarikiwa, hamna neno lingine ambalo litatoka kwa Mungu likwambia nenda umebarikiwa isipokuwa hilo. Si unanipata sawa sawa? Unaelewa jambo sawa sawa? Unaelewa jambo sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ambalo litasemwa tena isipokuwa hilo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu moja, kile ambacho mtumishi wa Mungu amelisema, kile ambacho mtumishi wa Mungu amelisema ni Mungu amesema. Kile ambacho mtumishi wa Mungu ametamka ni Mungu amefanya nini? Ametamka. Ni Mungu ametamka. Mungu ametamka. Sikia. Unachotakiwa ufanye ni kitu kimoja. Wewe msikilize. Neno lake likutie nguvu. Neno lake likujengee imani. Neno lake litamke neno ndani mwako kiroho. Libadilishe mfumo wa mapito yako. Akisema toka nenda, nenda, umeshafunguliwa. Akisema inuka, fanya nini? Na hapa tunatamka kuhusu imani. Sema imani. Ujenge imani yako kwa nani? Kwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno wanayoongea, mahubiri wanayotoa, mafundisho wanayotoa yameletwa na Mungu kwa ajili ya kujenga wewe ufanikiwe, ufunguliwe. Ukiona mtumishi amesimama, ndugu yangu, nafasi yako ndio hiyo. Yeye. Shida yako iondoke kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 14, tuanzie ile mstari wa 8. Ni kisa kifupi. Ni tukio lililotokea Listra, na ningependa sana tulichukue. Matendo ya Mitume 14, tuanzie mstari wa 8. Anasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu, mdhaifu, palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa nani, ambaye hajaenda kabisa, yani hajatembea. Mstari wa 9. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya fanya nini? Imani ya fanya nini? Ya kuponywa. Paulo alichokuwa anaangalia ni kuangalia tu kama mtu ana imani ya kufanya nini? Ili amponye, sio kwamba muombee. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Anasema akamkazia macho na kuona ya kuwa ana nini? Imani afanya nini? Mstari wa 10. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi, akafanya nini? Akaenda. Huyu mtu kilichomfanya akafunguliwa ni imani aliyojenga kwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani aliyofanya nini? Ni imani aliyofanya nini? Aliyojenga. Unachotakiwa kufanya ili ufunguliwe ni imani ambayo umeijenga. Sema imani ambayo umeijenga. Paulo hakuhangaika na huyu mtu aliyekuwa kiwete. Alihangaika na imani yake. Je, anaamini kwamba mi Paulo nitamfungua? Kinachokutesa wewe na watumishi ni imani yako. Je, unaamini kwamba mtumishi aliyekuja mbele yako ataponya ugonjwa wako? Je, unaamini kwamba huyo mtumishi aliyesimama mbele zako ataondoa tatizo lako? Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali.
Je, unapoenda kanisani, unapoenda kwa Mungu, je, unaamini kwamba yule aliyesimama mbele yako kama mtumishi anao uwezo wa kutatua tatizo lako kwa jina la Yesu? Hiyo ndio swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kutegemea yule mtumishi afanye maombi, ndugu yangu, umefeli. Ukienda kwamba yule mtumishi atekeleze wajibu wake aliyopewa na Mungu ajili yako, umefanikiwa. Sema amina. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Kitabu cha Matendo inaelezea kuhusu mtu mmoja aliyekuwa akitoa sadaka nyingi sana na kuomba ili Mungu asikie maombi yake. Kila wakati alitoa sadaka nyingi na kuomba ili Mungu asikie maombi yake. Mungu akamtuma malaika wake kwa huyu mtu anaitwa Kornelio, ampelekee ujumbe kwamba sasa sadaka alizotoa na maombi yameshafika, yanaleta ukumbusho kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malaika hakuja kujibu maombi yake. Malaika hakuja kujibu maombi yake. Alikuja kumpa taarifa juu ya maombi yake na sadaka zake. Inasikitisha, lakini ndio kweli. Biblia inatuambia wazi kwamba malaika akaonekana kwake wazi wazi. Malaika kutoka kwa Mungu, ujumbe kutoka mbinguni. Maandiko yanasema akamwangalia akashangaa sana. Akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimeleta ukumbusho mbele za nani? Tayari zimeshafika. Unalia Mungu akusaidia kuponye, sala imeshafika. Unalia Mungu abariki biashara yako, sala imeshafika. Unalia Mungu afungue kazi yako, sala imeshafika. Lakini kuna tatizo kwako Kornelio ambalo wewe hujajua. Huna mtumishi wa kudeclare haya mambo ili yafanyike. Hiyo ndio tatizo la watu wengi. Tunaomba, tunafunga, lakini hatuna mtumishi wa kusimama naye ambaye anaweza katangaza neno kwamba sasa imefika, nenda ukapokee. Hapo ndipo wengi tunapofeli kila kitu, lakini hatuna mtumishi mama atuambie kwamba nenda, tatizo lako limefanya nini, limeisha. Hapo ndio shida yangu dada yangu, ndio shida yangu mdogo wangu. Hapo ndio tatizo lako lilipo. Malaika anamwambia Kornelio, sasa anamwambia tuma watu sasa waende Yafa. Tuma watu waende wapi? Waende Yafa. Kuna mtu anaitwa Simoni, mtaalamu wa kutengeneza ngozi. Anaye mgeni amekuja kwake pia anaitwa Simoni. Huyo Simoni mwende kwake, aje atakuelekeza nini cha kufanya, nini cha kufanya. Mtumishi wa Mungu ameletwa kwa ajili ya maelekezo namna gani ufunguliwe na kubarikiwa, namna gani ufunguliwe na kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni nani, unaomba kwa kiasi gani, unafunga kwa kiasi gani, lakini kama huna mtumishi wa kubeba, hauna mtumishi ambaye atasimama kwa zamu yake kwa ajili ya kutekeleza wajibu wake kwa ajili yako, ndugu yangu, bado ni sifuri. Bado ni sifuri. Hata uwe kiasi gani, uwe kama Abraham ambaye ametumwa na Mungu personally, atoke Ur, aende katika nchi ya ahadi, aende aanze taifa teule ya Israeli, lazima uwe na Melkizedeki wako ambaye utatoka kwake uende upige magoti kwake, upeleke sadaka zako, upeleke zaka yako, na yeye atamke neno kwa ajili yako kwa mamlaka aliyopewa kwamba nenda utajenga, nenda utabarikiwa, nenda utafunguliwa, nenda utafanikiwa. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Tumalizie katika mamlaka hayo sasa ya kwenda kwa mtumishi ili ufunguliwe. Kumbuka, unapoenda in person, wewe kama wewe kwa mtumishi, usiweke mfumo akilini mwako. Hii ni muhimu sana. Usiweke mfumo wapi? Akilini mwako ya maombi fulani. Halo? Kwanza itakuondoa katika mfumo wa maombi, kwa sababu hautajiombea. Utataka mtumishi afanye nini? Akuombee. Halo? Si unanipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ambaye anapiga simu kwa katika mtumishi, mtumishi niombee, niombee, afunguliwi. Kwa sababu amebadilisha mtumishi wake kuwa prayer warrior, kuwa mwana nani? Mwana maombi. Mweke mtumishi wako kama majibu yaliyotoka kwa Mungu kwako, ili upokee majibu kwake, sio akuombee. Maombi afanye wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa mtumishi, tegemea neno lake atakalotoa kama ndio ufunguo kwa ajili ya kufungua maisha yako, kwa tatizo ambalo umeenda nalo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, unaumwa mguu, umeenda hospitalini, wamekwambia hamna njia, ukasema hapana, naenda kwa Mungu, anaweza. Ina maana ukienda kwa mtumishi umeenda kwa nani? Umeenda kwa Mungu wake. Usimwambie niombee mguu wangu uponywe, mwambie nitamkie neno mguu wangu fanye nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeenda kutafuta jibu, upokee jibu lako. Upokee jibu lako. Upokee nini? Upokee jibu lako. Kazi yako nini unapoenda kwa mtumishi? Wewe una kazi ngapi? Una majukumu mangapi mbele ya mtumishi? Jukumu la kwanza ni imani, kumwamini. Umwamini yule mtumishi. Ukimwamini umemwamini Mungu wake. Si unanipata sawa sawa? Ukimwamini mtumishi umemwamini nani? Mungu wake. Kuna watu wanasema, unajua mimi simwamini mtumishi, namwamini Mungu. Umepotea. Mungu yupo kwa yule mtumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima umwamini yule mtumishi. Ukimwamini umeshamwamini Mungu wake. Hiyo ni jukumu lako. Jukumu la nini? La kwanza. Jukumu la pili. Jukumu la ngapi? Number 2 ni kumhudumia au kuhudumia nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwake. Kuhudumia nguvu ya Mungu iliyoko wapi? Hiyo ni jukumu lako wewe kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jukumu lako, kwamba uhudumie nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwake. Lingine ukamhudumie yule mtumishi. Mambo mangapi? Mawili. Amna lingine ambayo Mungu amekupa zaidi kwa mtumishi. No, ni mawili. Muamini, umwamini Mungu wake. Namba 2, muhudumie. Utakuwa umeshafanya huduma ya kwako ya kumbeba kwa ajili ya kazi ya Mungu aliyepewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi yote asije malangoni mwako. Malangoni mwako ukamwacha akaondoka hivyo. Hapana. Hakikisha umemhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kama una chakula basi mpe pesa aende akanunue nini? Chakula. Kama hana viatu mpe nini? Hana nguo mpe nini? Hiyo ndio jukumu lako. Mibaraka yako inachipuka kuanzia kwa watumishi unaowabariki. Ndio maana kanisa linalobariki watumishi mara nyingi limebarikiwa. Watu wanaobariki watumishi wamefanya nini? Wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Sikia. Sikia. Wakorintho wa kwanza 9 ule mstari wa 11 na kuendelea. Wakorintho wa kwanza 9 ule mstari wa 11 na kuendelea. Paulo anasema hivi, anasema ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya nini?
Vya mwilini? Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya nini? Nimeona watu wengi sana wanaoenda kwa watumishi. Nataka nikupe siri leo ya mibaraka na mapokeo. Amina. Anaumia kabisa anaposikia kwamba kuna sadaka kufanya nini? Ya kutoa. Naongea ukweli au uongo? Mwingine anadiriki mpaka wakati wa sadaka anakaa. Anajifanya yuko busy na simu. Bwana Yesu asifiwe. Connection ya mibaraka yako imekaa katika utoaji wako. Nguvu itakayotoka kwa mtumishi kuja kwako imesimama katika nguvu ya sadaka itakayotoka kwako kuja kwa mtumishi. Naomba leo niweke ili wazi uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukiona mtu amesimama na sadaka sana kwa mtumishi, angalia maisha yake pia amebarikiwa sana. Hilo sio jambo la kuficha, kwa sababu Mungu anamwambia Kornelio kupitia malaika wake kwamba sadaka zako zimeleta ukumbusho. Maana sadaka zako sio sadaka aliyotoa siku moja. Kila alipokuwa anatoa inaleta ukumbusho mbele za nani? Mbele za nani? Connection yako ya mibaraka yako imekaa kwenye sadaka. Abraham anashinda vita, anawaambia wote, mimi chukueni kile, lakini nipeni fungu la 10 nipeleke kwa Melkizedek kuhani wangu. Halo, ili anibariki, kesho nishinde tena vita. Anapofika kwa Melkizedek, Abraham anapiga magoti, anaweka fungu la 10 miguuni pake, na Melkizedek anafanya nini? Anambariki. Mibaraka yako imekonektiwa katika utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mtumishi gani, ni mdogo mkubwa, wewe ukisimama na sadaka utakuwa umefanya connection yako moja kwa moja pamoja naye. Haleluya. Mimi kumbuka tulikuwa tunafanya ujenzi hapa. Tunafanya ujenzi hapa. Kwa kuna mambo tunarekebisha hapa. Alafu nilikuwa kweli nilikuwa sina huduma, ilikuwa haina hela kabisa. Tulikuwa tuna hela. Tulikuwa tuna hela kabisa. Na tukamtuma mtumishi mmoja kwenda kuleta vitu fulani mjini. Kwa hiyo akaondoka kwenda kufuata vile vitu mjini. Alipokuja akaja na pikipiki, amepanda toyo. Sasa akafika akaniambia, baba, nimewahi, nimeletwa na nimebidi nichukue toyo. Alafu tena tuna bahati, kumbe huyu dereva toyo ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa na shida, kama nusia shida mpaka puani tulikuwa nayo ya fedha. Moyoni mwangu akasema, du, sijamuona, nimesikia amekuja na toyo, yuko hapo nje, natakiwa nitoe elfu ngapi? 2000 nimpe. Mimi nikamwambia, mwambie aingie. Moyoni nikasema Mungu ameshajibu maombi yangu. Akaingia huyo mtumishi, amekuja akiwa analenga nataka kupokea elfu ngapi? Moyoni Mungu akaniambia neno katika ulimwengu wa roho kwamba Baraka, toa kila ulicho nacho kama njia ya mawasiliano, sadaka yako umpatie ili upokee majibu yako. Sasa kuna swali hapa. Ningesema, baba, tayari umeshaniambia, si unipe majibu? Hapana, majibu yake amekaa kwenye vinywa vya watumishi wake. Ndio maana malaika anakuja kwa Kornelio anamwambia, ondoka uende Yafa mtafute Simoni, atakwambia la kufanya. Ondoka uende mtafute Melkizedeki, atakwambia la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilikuwa na hela kidogo kama laki hivi, nikasema nitatoa nilicho nacho. Sikuangalia watumishi niliokuwa nao tutakula nini mchana, na tulikuwa tuna kazi kubwa bado. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, nashukuru umekuja, tuna ujenzi unaendelea hapa, lakini Mungu amesema, ameniambia kwamba nijiconnect na wewe utubariki, tuna shida ya hela. Sasa una shida alafu unatoa laki. Mtu wa kawaida atakuelewa?
Nasema huyu mtu akili ziko sawa kweli? Ana shida hapa, ananipa 100,000 na ana shida. Nikatoa nilicho nacho, nikakung'uta wallet yangu, nikatoa laki nzima, laki nilionayo na change kadhaa, nikapiga magoti hapa kwenye madhabahu hapa, nakumbuka nikapiga magoti nikamwambia niwekee mikono niombee. Na shida hela. Nahitaji connection siku ya leo. Nahitaji mawasiliano ya hela, na nimeambiwa mtumishi unayo, nipe. Nilimwona ameshtuka kidogo, lakini nikaona akaweka mikono juu yangu akasema, baba, unajua kwa nini umemwambia afanye haya? Na baba nasema apokee. Apokee mahitaji yake. Nikampa ile sadaka mkononi mwake bila kuumia. Anaenda nayo wapi? Hii haikuhusu wewe. Halo? Nasema haikuhusu wewe. Umemwona amevaa suti nzuri, haikuhusu wewe. Amepiga brush polish viatu, haikuhusu wewe. Umeona mpaka ametengeneza kawei, amependeza dada watu, haikuhusu wewe. Wewe toa sadaka iende ili malango yafunguliwe kwa ajili yako. Haleluya. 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 Hautaki umuone kesho amependeza. Hii sio sadaka yangu ya juzi, nijua nilitoka 200,000. Hii inaweza ikagharimu 200,000. No, haikuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ujue kazi yako, amekupa vya rohoni, wewe mpatie vya mwilini katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Listen, akageuka anaondoka, akawasha toa akaenda. Haikupita, nakumbuka haikupita masaa, simu ya kwanza ikaingia. Baba mmoja nilimwombea, alikuwa na matatizo ya kituo chake cha mafuta, sio ilikuwa nini na nini. Baadaye akafunguliwa, akaniambia, mtumishi, Mungu ametenda, nimekumbuka matendo makuu ya huduma. Nikasema naam, Mungu ametenda sana. Yaani leo nilikuwa nimeweka ahadi na Mungu, nadhiri yangu leo nimetimia, naomba nitume. Mtumishi, nitumie namba gani? Utapiga picha mwenyewe nimjibuje? Maana nikapiga picha, huyu mtu nilimwombea kituo chake cha mafuta kimefunguliwa. Sasa nikasema atatuma nini? Haleluya. Nikamwambia tuma kwenye namba hii. Akaniambia namba yako imefunguka, inaweza ikapokea hela kubwa. Nikajua kumbe ni kubwa. Nikamwambia usijali, imefunguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Akaniambia lakini na maana kwa sababu kwenye simu kuna kiwango kama line yako haijafunguliwa haiwezi kupokea. Nikamwambia imefunguliwa, we achilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka sijakaa sawa, naangalia kwenye simu milioni simu yangu. So, kumbuka mimi nimetoa laki, lakini milioni zaidi imeshafanya nini? Nikabaki na cheka cheka, naimba tu nyimbo zangu, nasema ashukuriwe Mungu, Mungu wa Nabii Baraka, anayetenda miujiza, anayetengeneza njia pasipo na njia. Mtumishi ameshaondoka, lakini mimi navuna vya mtumishi, ninavuna vya rohoni. Ngoja nikwambie, hivyo ndivyo watu walivyobarikiwa wanavyoishi. Wanaishi kwa kuvuna vya rohoni kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Paulo anasema kama sisi tumewapatia vya rohoni. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Vya rohoni vya yule mtumishi ni vila, ndugu yangu, sio pale tu. Niliendelea kuiala siku hiyo mpaka jioni, siwafishi. Nilikuwa na hela sio chini ya milioni 9. Nilikuwa na hela sio chini ya milioni 9. Nilikuwa na mafanikio. Nikaenda Mount Meru, nikakaa jioni na juice ndefu, nikamumunya taratibu kwa mrija. Nikasema Mungu ashukuriwe watumishi uliowaleta kwangu. Wazidi kumiminika wengine, wazidi kuja wengine, wazidi kuja wengine. Oh yeah. Woo! Pigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Listen. Paulo anasemaje? Anasemaje tunapomalizia? Anasema maneno haya ambayo ni mazuri sana. Hallelujah. Anasema ikiwa sisi, mstari wa 11, tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi Si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo. Uwezo? Kwa hiyo ni uwezo, sema uwezo. Bali twayavumilia mambo yote tusije tukaizuia habari njema nani? Mstari wa 13 anasema, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya nini? Na wale waihudumio madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya nini? Mstari wa 14, na Bwana vivyo hivyo amefanya nini? Tusome wote. Na Bwana vivyo amefanya nini? Twende namba 1, 2, 3, mstari wa 14. Na tumesoma haraka haraka sana. Twende namba 1, 2, 3, twende. Na twende vizuri. Sema na Bwana vivyo hivyo ameamuru ya kwamba wale waihubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo unapotoka unakuja, unapokuja kwa mtumishi, mfukoni mwako hakikisha umebeba sadaka ya kupeleka kwake. Ni jukumu lako, ni connection ambayo itakusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema, oh, watumishi wa siku hizi wanapenda hela, eti ukienda wakupe hela. Nani kakudanganya? Sasa leo umefunguliwa. Haleluya. Leo umefunguliwa, ni haki yako, ni haki yao 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki yao 10,000. Unapokuja kwake mikono mitupu ni makosa. Lazima uje na nini? Kwa sababu yeye acha nikufungue, fungua Mathayo. Fungua Mathayo, fungua kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nabarikiwa. Sema nafunguliwa. Sema napokea. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Fungua Luka 10 mstari wa 4. Fungua Luka 10 mstari wa 4. Tusome pale. Nataka nikwambie leo ujue umuhimu wa baraka, kwa sababu mamlaka umeshaelewa, lakini wewe utaipokeaje hiyo nguvu kutoka mamlaka ya watumishi waliopewa? Tuanzie Luka 10 mstari wa 4. Yesu anaambia watumishi wake, mfuko wala mkoba wala viatu wala msimamkie mtu nini. Sio jukumu la mtumishi. Mtumishi njoo Ngarenaro na umu, anaweka mafuta yake anaenda. Ndio maana mimi siwezi nikaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu amenikataza. Hata kuja kwenye huduma hapa niende nikope nauli nije, siji. Sikio nitasema niko off, nitalala nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hamna upako utakaofanya kazi. Halo? Halo? Hamna, kwa sababu sijatumwa nije leo hapa kwa gharama zangu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Muda sio mrefu kuna watu wataponywa hapa magonjwa. Sijatumwa kwa gharama zangu niwaponye. Nimetumwa kwa gharama zao wao nije niwaponye. Huo ndio utaratibu wa mbingu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi napenda group ya wakina mama. Kina mama mpo kwenye moto lao? Naona wameondoka. Mpo kweli? Wakina mama wameanzisha kikundi cha kumwezesha nabii. Mimi nikasema, baba, wamejuaje? Wamejuaje? Ila akasema Mungu amewapatia ufunuo. Kwa sababu sio jukumu la mtumishi kuingia gharama yake kwa ajili ya kuja kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Sio jukumu la mtumishi. Halo? Halo? Huwezi ukamwambia mtumishi tafadhali nipigie. Sipigi. Utasema nabii unakuwa na roho mbaya. Hapana. Imani yako haitakuwa. Utasema mtumishi alinipigia yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kwa jirani, jirani naomba na kusi jirani naomba tu nitumie simu yako, ina vocha, nipigie tu kwa mtumishi. Tayari umekuwa na mwamko wa kwenda kumpigia mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ule tuanze mstari wa 4 anasema msichukue mfuko wala viatu wala msimwamkie mtu nini? Msiwanyenyekee watu. Halo. Wengi wanasema unajua watumishi wanajinua. Sio kama wanajinua, wanaogopa sana neno kunyenyekea. Halo. Haleluya, unajua ndio mkuu, karibu kiti. Sikufungui kwa sababu tayari nimeshakuweka wewe kuwa Mungu badala Mungu naye mtumikie. Amina. Ukija kwangu nitakuwa wewe mpigie Mungu wangu magoti bila kuangalia wadhifa wako na ngazi ulionayo na mamlaka ulionayo, kwa sababu umekuja kwa mwenye mamlaka aliyeziumba mbingu na nchi. Unapoenda kwenye ofisi ya mtumishi, kama hujui, soma kwenye ulimwengu wa roho, ule mlango umeandikwa, umekuja kwa mwenye mamlaka aliyeziumba mbingu na nchi. Ofisi tawi la majengo Elerai. Ukienda kwa liko Dar es Salaam na kuambia ofisi tawi la Dar es Salaam. Ukienda kwa liko Tanga, ofisi tawi la Tanga, kwa mwenye mamlaka aliyeziumba mbingu na nini. Kwa hiyo ukienda kwake, ndugu yangu, usitegemee kuamkiwa. Halo? Halo? Hapo hata unipige unifunge, piga nifunge nivurute na mapingu yako, lakini siamki mwanadamu mbele ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Maandiko yanasema alaaniwe anayemtegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la nini, unapoenda kwa mtumishi, unaenda kwa mwenye mamlaka aliyeziumba mbingu na nini na nchi, ambaye ni Mungu. Ndio maana Yesu anasema msimwamkie mtu nini, msimnyenyekee mtu nini, tembeeni kwa mamlaka. Halo. Unatakiwa mtumishi toka nyumbani, tembea kwa mamlaka. Tembea kichwani, nasema kuna mtu leo mmoja anaenda kufunguliwa. Kuna pepo moja leo anaenda kupiga mayowe. Kuna kajini moja leo kanaondoka. Kuna mganga mmoja leo anaenda kuteketea. Hiyo ndio kazi yako mtumishi. Usipite unaogopa ogopa. Na haleluya. Leo Mungu ameniamsha nije nitoe tu somo niwafundishe watu. Pokea ninachokufundisha, sema amina. Unabarikiwa. Unabarikiwa. Mpigie Yesu gelegele. Twende. Anasema usifanye nini? Msimwamkie mtu nini? Mstari wa 5. Na nyumba yoyote mtakayoingia, sema ehe. Semeni kwanza amani iwemo. Ehe. Na akiwemo mwana wa nini? Amani yenu ifanye nini? Si amani ya Mungu, amani ya watumishi wakalie. Ndio maana unapokuja kwa Nabii Baraka hapa, unatakiwa upokee amani yangu. Najua utasema nabii anajinua. Sawa, najinua kwa Yesu Kristo aliyenileta. Haujakosea, haujakosea, najinua ndio, lakini kwa Yesu aliyenituma nije kwako. Amani ya mtumishi inakukalia. Amani ya mtumishi itakuwa ikukalie unapokuja kwenye huduma, kwa sababu ile amani ndio itafungua malango kwako kwa ajili ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Twende, anasema amani fanya nini? Amani yenu ifanye nini? La yumo amani. Amani ifanye nini? Amani yenu itafanya nini? Itarudi kwenu. Kama hujaja katika atmosphere ya kupokea, upokei. Ndio maana sio wote wanapokea kwenye madhabahu. Sio wote kanisani wanafanya nini? Not all receive. Hamna, sio wote wanapokea. Wengine wanakuja tu wanapasha viti joto, wanafanya nini? Unaona shangaa tu yaliyotokea. Leo kuna mtu amefunguliwa, leo kuna mampepe ameripuka, leo kuna mtu ameponywa, lakini anaondoka na nini? Na tatizo lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee pale tuone haraka haraka. Anasema mstari wa 7 anasemaje? Anasema basi fanyeni nini? Kaeni katika nini? Mkifanya nini? Mkifanya nini?
Mkifanya nini? Mkila na kunywa vya kina nani? Kwa wakina nani? Hallelujah. Wewe usiumie mtumishi anapokula na kunywa vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kaeni humo mle na mnywe vya nini? Vya kwao. Mimi nikija kwako, nimetokea nije kwako kwa ajili ya huduma, mimi kwanza naangalia jikoni kule kumenona au nisiposikia harufu hapo posho nasema hapa hamna kitu. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kaeni hapo mle na kunywa vya nini? Pia kwa hiyo ndio sehemu namba 1. When I come, mtumishi anapokuja nyumbani kwako, jambo la kwanza nataka aone ya hayo kula na nini. Naomba hilo ujue kabisa. Mtumishi anasema kwenye madhabahu ya Mungu, namba 1, kula na nini? Yaani hiyo itangulize kabla hajatoa mibaraka yake. Yaani unapoingia pale mlangoni, shikilia sadaka yako mbele yako kabisa, ikae kabisa mbele na ikiwezekana aione. Bwana Yesu asifiwe. Anaposimama kwenye madhabahu, wewe kimbia na sadaka yako kwanza ikae pale mbele. Yaani mwambie mtumishi, hiyo ni advertisement, hiyo ni kula na kunywa. We mengine utatamka baadaye. We kwanza ujue kwamba kuna kula na nini. Hayo mengine sasa utamka, lakini mimi kwanza nimetanguliza kula na nini. Halo? Elia alipoenda katika kile kijiji kidogo cha Sarepta, kitu cha kwanza alimwambiaje yule mama mjane? Nitengenezee nini? Chakula. Mengine hayo tutajuana baadaye. Kwanza nataka nini? Oh, si nini? We tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja na nawapa siri leo mibaraka, unapokuja kwenye madhabahu, jambo la kwanza, je, nimebeba sadaka kwa ajili ya mtumishi? Je, nimebeba sadaka kwa ajili ya mtumishi? Bwana Yesu asifiwe. Angalia anayelia, oh, sadaka zimezidi. Angalia maisha yake. Na Yesu matatizo yamefanya nini? Ongea kwa nguvu, yamefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati sadaka sadaka, na yeye angalia mambo yake kila wakati shida shida. Hello? Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukinialika mimi kwenda kanisani kwako, jambo la kwanza nitaangalia pochi yangu. Nikiona pochi haijanuna nakwambia ase, naomba twende wiki ijayo. Hello? Huo ndio ukweli wangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu najua natakiwa nipeleke ili nipokee. Amina. Amina. Unajua wiki iliyopita sikutoa neno la leo. Nilijua nikiwaambia ni mafundisho wengine wasingekuja. Maana watu hawapendi mafundisho. Lakini leo ninasema acha leo ni mwage yote ambayo naweza nikayatoa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kuna mtu mmoja anaenda kuwa bilionea wa kesho. Kuna mtu mmoja anaenda kubarikiwa. Hallelujah. Okay, sikia. Anasemaje? Anasema pale, anasema hivi. Watu wa media wamepotea. Anasema hivi, anasema basi kaeni katika nyumba. Hello. Wale wapamba Yesu, mbona si sauti yao? Kaeni katika nyumba mkila na kunywa vya, maana mtendakazi anastahili kufanya nini? Ninapokuja kwako siji bure, nimekuja kufanya kazi. Ninachokitoa ni bure, nilipewa bure, lakini kitendo cha kukitoa lazima ukilipie. Naomba niweke hili sawa leo, ili wale wanaodanganya mtaani leo mjue ukweli. Mnaenda kwa watumishi mnatoa hela zenu. Sasa mnataka mtoe nini? Bwana Yesu asifiwe. Sikia, mtenda kazi anastahili kupokea ujira. Ukiona mtumishi anafanya kazi, leo hii nahubiri hapa, si ndio? Hapa nafanya kazi. Baada ya kumaliza hapa nahitaji ujira wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe Nabii Baraka amehubiri leo, ameponya magonjwa, lazima atoke hapa awe na ujira wake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio connection ambayo inaleta mafanikio kwako katika madhabahu ya moto lao. Unabarikiwa. Unabarikiwa, barikiwa. Mpigie songo makofi na vigelegele.
Amenibariki,
Bariki Emmanueli amenibariki,
amenibariki,
amenibariki Emmanueli amenibariki,
amenitendea,
amenitendea Emmanueli amenitendea,
amenifungua,
Fungua Emmanueli amenifungua,
ameniokoa,
ameniokoa Emmanueli ameniokoa,
ameniokoa,
ameniokoa Emmanueli ameniokoa,
amenitendea,
amenitendea Emmanueli amenitendea,
amenitendea,
amenitendea Emmanueli amenitendea,
ameniokoa,
ameniokoa Emmanueli ameniokoa,
ameniokoa,
ameniokoa Emmanueli ameniokoa,
amenifungua,
amenifungua Emmanueli amenifungua,
amenifungua.
amenifungua Emmanueli amenifungua.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Kuna watumishi wa Mungu katika karne tulionayo na iliyopita ambao Mungu aliwatumia, na ukiangalia mfumo waliotumia ni mfumo unaoendana na injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu itendayo kazi ndani ya watumishi ni nguvu ambayo itakuja kwako kama utaiamini. Usipoamini ile nguvu na mtumishi, upokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.